Hebu nichukue kidogo.
Tulize huyo.
Genius!
Asiruke.
Naomba nimalize ya mwisho. Kwa heshima zote, naomba nimalize kwa heshima zote. Naomba nimalize kwa heshima zote.
Kwa heshima tu, kwa heshima tafadhali.
Hakuna haijatosha mtoto mdogo.
Lala kidogo hapa. Lala hapo. Kwa niaba ya Sadiki, kwa niaba ya Sadiki.
Hapo sawa.
Sho. Yani
Lala chini, tulia.
Tulia wewe. Tulia wewe.
Tulia hapo hapo. Lala chini.
Iko mamake miaka 5 kumbuka utafanya.
Kitu Rego, kitu Rego baby. Kitu Rego baby.
Shoma.
Jabu sijaona.
Wewe unamsafisha huyo.
Miaka 5.
Subiri. Ngoja umalizie maji masafi.
Ngoja tumalizie mwisho. Ngoja tumalizie mwisho ya masafi. Haya masafi. Haya masafi. Haya masafi. Chukua hiyo.
Watu wana revenge.
Chukua hiyo.
Lala chini wewe.
Tulia wewe.
Tulia. Tulia. Bado tulia. Tunakusafisha hapa.
Tulia wewe. Tulia.
Tulia. Tulia. Moko. Tulia hapo. Moko. Sisi wenyewe tunamuogesha.
Tulia. Uoge hapo hapo. Mleteni sabuni.
Oya maji watu hapa.
Yanatosha, subiri, mleteni sabuni aoge.
Namuogesha hapo.
Naoge. Leta beseni. Ah, wewe leta sabuni.
Huyo nani huyu?
Huyo nani?
Jabu.
Leta sabuni.
Masau.
Umesahau eh? Mama.
Watu wana revenge. Acha tuchafue tena, tulia hivyo hivyo. Lete maji.
Wewe tulia.
Wewe ukitulia ndio unasafishwa.
Unakumbuka ulichokifanya?
Tulia. Unakumbuka alichomeka? Alichomeka bomba wapi?
Sijamuogesha. Badman mimi sijamuogesha. Ah, tulia. Mdogo wangu kidogo kidogo. Nakuonea huruma. Mdogo wangu.
Ukiondoka
Oh, ah, nipe nini jamani. Mbona fanya hivyo? Ah, usifanye hivyo.
Hapa
Picha ya maproducer, picha ya maproducer ukija hapa.
Ananyanyuka.
Wewe ondoka hivi. Ondoka hivi
Tulia wewe.
Anaitwa producer Mocco, anaoga leo, ni birthday yake, au sio? Si unaona mwamba alivyooga? Mocco. Pole sana mdogo wangu, pole sana Mocco, pole sana. Bwana, umeoga kama wote.
Muogesheni vizuri basi.
Aoge, aoge, endelee kuoga.
Leta sabuni kwa mamake.
Safishe sasa.
Sabuni iko wapi?
Ah, inatosha basi.
Jabu mzima.
Mocco twende, Mocco twende.
Sabuni iko wapi?
Basi inatosha sasa.
Ah, leta sabuni.
Haya, Mocco Mocco twende kapige picha.
Uko vizuri? Uko sawa? Ah, piga picha.
Unaenda kupiga picha ya pamoja.
Hii itabidi tupige interview hivi hivi mzee wangu. Da. Njoo tupige Mocco. Sio poa, sio poa.
We,
Hapa hapa napigia hapa hapa.
producer wote, na producer wote mnapiga na Mocco akiwa hivi. Aba, Zombi. Tunaomba maproducers tu watuletee, tuletee maproducers tu. Wapige picha pamoja na producer mwenzao akiwa hivi.
Jabu.
Na interview zitafanyika hapa hapa. Aba. Aba. Yani mnamfanyia interview maproducer wengine wakiwa
Kwanza mzee wangu.
Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana.
Imekuwa siku tofauti. Utegemea ungeweza kumwagiwa maji hivi?
Ah.
Afu inaonekana ulikuwa unawafanyia wenzio hivi, leo amekulipizia.
Da. Mimi sijawahi kumwagia mtu maji ujue.
Hebu tuambie imekuwaje siku yako ya leo?
Jagulanti da.
Unaizungumziaje?
Na mimi namshukuru.
Da, sababu amezingua sana wadau. Fresh, lakini namshukuru Mungu.
Unazungumzia siku ya leo?
Yaani nadhani zote heri na kwa sababu tu ya uzima. Kwa hiyo tunasherehekea tu uzima, tunaongeza miaka kadhaa. Marafiki kama wameamua kusherehekea, wewe huwezi ukasema ukacancel au kama hivyo kumwagia, wewe unataka kupigana nao kufanyaje. Kwa hiyo sio mimi sijaona tatizo. Lakini najua nitamkamata mmoja mmoja kwa sababu walikuwa wanajitaja wenyewe pale, nasikia ajabu si nani na nimewasikia majina. Kwa hiyo
Wewe ni producer wamekuwa wengi sana. Hebu niambie mwitikio wa producer wenzako.
yeah. Yeah.
Mnafanya kitu kimoja lakini wamejitokeza sana.
Nawashukuru kwa sababu wengi ambao wamekuja, wengine wamenitangulia, wengine wamenikuta, lakini mimi napenda the way tunavyokuwa tuna ushirikiano kwa sababu mimi naamini umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Kama ningekuwa na matatizo nao huenda wasingekuja wao waliokuwepo. Lakini waliokuja sio wote, wamekuja kama wawakilishi wa wengine ambao labda wengine sikuwaalika kibinadamu, unajua hivyo. Kuna wengine labda wameshindwa kuja kutokana na mitikasi yao ya hapa na pale. Kwa hiyo kama ni wawakilishi tu wachache ambao wamekuja, lakini nawashukuru wote kwa ujumla. Yeah.
By the way, leo unazindua studio yako mpya na leo ni birthday yako pia. Kwa nini umeamua kufanya kitu kama hiki?
Kwa sababu studio nilimaliza kujenga kama wiki moja nyuma iliyopita, lakini nikaona kufungua tu hivi kawaida kama sio, na kwa sababu birthday inakaribia, kwa hiyo nikaona nizikiziambatanisha kitakuwa kitu kizuri, nikaalika watu labda tukala kwa pamoja, tukashare idea, tukanywa vinywaji hivyo yani. Yeah.
Mocco, tunajua kwamba ulikuwa na studio nyingine ambayo ilikuwa Sinza, lakini sasa hivi umehamia hapa, umefanya kitu kikubwa zaidi na studio ni nzuri, ndani iko vizuri.
Yeah. Yeah.
Labda pengine hii imechukua muda gani mpaka tumeona umekuja kufanya kitu kikubwa hichi ambacho umeweza kukifanya?
Studio nimekuwa nikiandaa kwa muda mrefu kusema ukweli, lakini ujenzi kukamilika wiki moja nyuma ndo nilikuwa nishamaliza, lakini kujenga kusema kweli ni plan ya muda mrefu, nilikuwa nawaza muda mrefu kama Mwenyezi Mungu akinijalia riziki basi nitaongeza eneo. Unajua hivyo, kwa nitaongeza eneo, nitatafuta kidogo sehemu ambayo ina space ya kutosha na vitu kama hizo. Kama hivi tukakaa watu tukapiga story tukafanyaje, nilikuwa na wish nipate kitu cha design hiyo. Yeah.
Kuna wasanii pia umewasajili, labda utakuwa unashirikiana nao kwenye studio yako,
Bana,
Sana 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 maproducer nimeongeza maproducer wawili ambao nitafanya nao kazi, na wasanii pia wapo, na wasanii pia wawili.
wasanii wako.
Yeah, kwa hiyo nadhani baada ya hapa ndo safari inaanza kuanza rasmi ya yani new imagination. Unajua nafanya new imagination kwa sababu mimi nadhani kuna watu wana uhitaji mkubwa wa kusikia wasanii wa imagination, lakini pia Mocco labda ana support vipi vijana wengine ambao pia wanatamani kuja kuwa maproducer na vitu kama hizo.
Investment imekuwa ni kubwa sana kwenye hii studio yako mpya. Na unaweza kutuambia labda kuna mtu nyuma na kuback up na vitu kama hivyo?
Kusema kweli mtu ambaye anaweza akasema labda ananipa pesa hakuna. Lakini watu waliopo ni wasanii ambao wanafanya nao kazi kwa sababu wanalipia session. Hawafanyi kazi za bure. Kwa hiyo nawashukuru kwa sababu wanachangia kipato changu kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo yote ni matunda ya watu wanaopokea kazi zangu, mashabiki wanaopokea nyimbo, wanafanyaje, ndio hivi tunavyovifanya.
Okay. Alikiba ameplay part gani kwenye kutengeneza studio yako mpya hii?
Yaani part ambayo ameplay ndio part hiyo ambayo nimekuhadithia kwamba anafanya kazi, analipia session, kwa pesa yake ya session mimi nikimeki najenga kitu fulani. Unajua usitegemee mtu eti aje anakuja na hela from nowhere tu bwana kugai milioni 2. Dunia hii sasa hivi ujue maisha yao kama yamekuwaga hakuna. Kwa hiyo tunafanya tu kazi kwa bidii na vitu kama hizo, hela tunapata inshallah.
Nimeona mialiko ya wasanii kadhaa lakini kuna ambao hawajafika pia.
Yeah.
Unaweza kutambia ambao pia wana udhuru kwa sababu watu waliwish leo basi wangeweza kuwaona na nini?
Mimi nadhani labda kwa sababu mapema. Labda muda kwa sababu hujaenda sana. Siwezi kusema mimi sababu sijapata udhuru ya mtu yoyote. Labda wengine wako njiani au na mambo yako mengi. Wewe siwezi kumzungumzia mtu aliyekuwa sina habari zake kusema kweli. Kwa sababu hata waliokuja labda wengine sijaonana nao. Kwa hiyo sijui nani na nani hajaja. Lakini mimi ninavyofahamu wote watakuja.
Okay. By the way, leo ni birthday yako na umepata nafasi kwa ajili ya kutengeneza beat moja na producers wengi sana. Hii ilikuwa ni plan au imekuja from nowhere?
Mimi ilikuwa plan yangu, nilikuwa nimepanga risala kwanza nisherehekee na maproducer wenzangu. Alafu baada hapo ndo vitu vingine vya keki na vitu vingine viendelee. Unajua hivyo, na ndio maana nimejaribu kupata watu tofauti tofauti, sijui waandishi wa habari, maproducer, wasanii, ma DJs, sijui. Lengo langu lilikuwa kidogo walau niwe na industry, yani kwa kifupi ni kusanya industry kwa ujumla. Ndio ilikuwa idea yangu. Japokuwa sio kwa ukubwa huo, lakini kwa kadri ya uwezo wangu nijaribu nifanye hivyo. Yeah.
Unaweza ukashare na sisi wasanii ambao wanaweza wakapita kwenye hiyo beat pia ambao umepanga maybe?
Yaani pasa wana ndio wametuharibia mpango kwa sababu lengo lilikuwa tukishamaliza kufanya beats kila mtu aseme yeye anamuona nani. Unajua hivyo. Sasa wana wao wengine sio wametokea wapi. Nyinyi mruhusu watu waingie studio wafanye haya mambo, lakini lengo lilikuwa baada ya pale kila mtu labda achague aseme mimi kwa hii beat ninavyoisikia akae mtu. Kwa sababu tumepiga watu wengi, nikisema mimi peke yangu na maana nitakuwa nimejipendelea mimi.
No, wewe una option yako. Wewe ni producer na umeona kwamba
Part yako leo mzee.
Watu wengi wana fit, lakini kama tungekuwa mule au kama tutarudi mule, nadhani ndio itakuwa sehemu ambapo tuta play mdundo, kila mtu anasikiliza sema sasa huyu fulani ana fit, fulani ana fit.
sio kiasi wa brace watatu basi, wa brace watatu.
Yeah.
Tukirudi studio, lakini naomba tukirudi studio tuendelee na Yoko Bless. Yeah.
Mocco, tunajua ulikuwa na studio ya zamani na sasa hivi una studio mpya. Labda ni kitu gani ambacho very special utakipata kwenye studio yako mpya tofauti na ile ya mwanzo? Achilia mbali mandhari, achilia mbali eneo kubwa. Kitu gani ambacho so special cha kiproduction kipya kabisa tutakipata kutoka kwenye studio yako mpya?
Sawa. Unajua mimi ninachoamini kibinadamu, lakini ukitoka kwenye paso kwa mfano uka upgrade kwenye area, kuna comfortability inaongezeka. Kwa hiyo kama kuna kitu kinakupa comfortability, hata ile creativity pia inaongezeka kwa sababu nafsi yako inakuwa ina amani zaidi. Mimi toka nimehamia hapa na wiki moja, lakini huwezi amini sijaenda mahala popote. Nashinda tu studio asubuhi mpaka jioni. Japokuwa ni sinaga desturi ya kutoka, lakini najiona kabisa sasa naenda wapi sasa? Mbona kama kazi zinanidai sana. Kwa hiyo ukiweka ofisi ambayo inakulimit kutoka, inakudai kwamba wewe unatakiwa ukae kila muda ufanye vitu vikubwa, watu wanakutegemea, wanakusubiria. Kwa kama nimejiongezea tu deni la kufanya kazi nyingi zaidi. Yeah. Asanteni sana, asanteni sana.
Lakini nimejitolea. Nimejitolea Mocco. Nimemchukulia bajaji, nitakuwa namletea msosi kila siku pale.
Oh!
Bwana,
Moko
Sema asante sasa.
hongera sana.
una chochote kusema? Hongera sana.
Hongera sana.
Sema hongera mwanangu kwa bajaji.
Asanteni sana, asante.
Hongera sana. Yeah.
Bajaji ya menyu.
Kuhusiana na maproducer wenzako.
Nimemnunulia bajaji ipo nje hapo.
Asanteni sana. Mimi hapa napenda kwanza kuwashukuru vijana wenzangu, maproducer wenzangu ambao tupo kwenye tasnia moja.
Tumsikilizeni Mocco jamani.
Unajua mara chache sana watu kuwa mpo kwenye career moja, alafu mkawa mnasapotiana kwa kiwango hiki, mnapendana kwa kiwango hiki. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa mapenzi yenu, kwa upendo wenu, kwa umoja kama huu ambao tulikuwa. Mimi naamini kama tukiendelea kuwa hivi vitu vingi zaidi vitaendelea na vitakuwa vikubwa zaidi. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana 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 sana. Sina vitu vingi isipokuwa tu walionimwagia maji nataka walau wanifute machozi.
Biti iliyofanyika unaongelea nini? Na biti iliyotengenezwa.
Usilie sasa. Usilie Mocco, usilie.
Lakini pia kitu kingine ndani pale tulikuwa tuna creativity. Wamekuja kutuharibia system. Lengo lilikuwa tukishaanza kupiga beat, kila producer yeye aone mtazamo wake, anamuwaza, anamuona nani kwenye ile beat tuliyoifanya.
Yes.
Kila mtu aseme bwana mimi hii beat tulioipiga
Jamani, kuna kaka yetu Yogo hajaongea.
Yogo hajaongea.
Yogo hajaongea.
ataongea mkubwa Yogo, ataongea. Kwa hiyo kila mtu angesema kwenye beat tuliopiga yeye anamuona nani anafaa kufiti. Alafu baada ya kila mtu kumtaja producer wake, tungepata muda pia kila mtu kuzungumza maneno mawili matatu. Kuna yani da si na vitu kama hizo. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio ilikuwa mimi nilikuwa nitamani iwe hivyo. Kwa sababu tushapiga beat, tumeishia tu pale. Mtu ajui sasa beat tunampa nani, la kuwaje, la kugawa wala kufanyaje. Kwa hiyo kila mtu angetoa wazo lake, baada hapo tungepiga hata mnada au tungefanyaje tukisema kwa sababu beat imepigwa na maproducer wote wakubwa jamani, nani hapa hayupo? Kandonga yupo, Kandonga yupo, Kandonga yupo, Kandonga yupo. Kwa hiyo yani wote hapa Kandonga yupo.
Na wazo la kuchuzi beat alitoa nani?
Yeah. Wazo lilikuwa la kwangu, mimi ndo niliwaza kwenye birthday yangu, natamani nisherehekee na kaka zangu, ndugu zangu, wadogo zangu, maproducer wenzangu. Ina maana idea ilikuwa yangu mimi.
Kwenye kaka zako hapa ungeweka kaka zako juu hapo.
Idea ilikuwa yako, na kipindi unaanza hiyo idea nadhani ulikuwa na malengo ya hilo beat.
Yeah. Yeah.
Kulifanyia labda jambo fulani au kufanya chochote. Nini
Mimi kwa sababu beat sitopiga peke yangu, ilikuwa baada ya beat kupiga maproducer ndo waseme, kwa sababu nikisema mimi nina mipango ya kila kitu kwenye hilo beat, means ni kwamba wanipigia beat niliuze.
Watu support maproducer, watu support.
Kwa hiyo ilikuwa tupige beat, baada ya hapo tutamchagua msanii au tutachagua wasanii, tutajua hiyo beat tunalifanya fanyaje sasa, kama tunaliuza, unajua hivyo, kama tutasema tunawarekodia watu, yani kama tunakuwa na yani hivyo na vitu kama hizo.
Mmetengeneza ma zaidi ya 10.
Kwa hiyo mimi sikuwa
Yogo.
Yogo ana vitu vingi.
Yogo ana vitu vingi.
Au vipi kaka?
Yogo, hebu njoo utoe mipango ama.
Kifua cha Yogo ni kizito.
Yogo.
bwana
Kifua cha Yogo ni kizito.
Yogo.
Sema Yogo, angalizo hii ni birthday tu. Sasa kuongea mipango tena mingine birthday.
yeah.
Tumsikilize mwenyekiti wa maproducer.
Tuongelee. Cheza
Hapana, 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 sina huo wenyekiti,
Tumsikilize Yogo.
mwenyekiti.
Tumsikilize mwenyekiti.
sina wenyekiti huo jamaa.
Pendekeza msanii gani wewe kama wewe?
Nadhani tungeshughulika na swala la Mocco na studio na vitu vingine.
Wakati unaanza hiyo idea kutengeneza beat wanaongelea
Yani
Tunaongelea masuala ya
beat.
Issue ni kwamba kwa sababu beat haikuwa imeisha. Ukizingatia mimi kwenye beat nimepiga snare tu na hats. Snare na hats hazikupi idea ya mtu eti aiwe aimbe mtu. Mimi sijapiga kinanda chochote. Mimi nimepiga tu. Sasa niseme eti hizo snare nilizopiga anafiti msanii fulani na kwa sio kweli.
Yani
Ila tulikuwa tunaendelea, ila mwanzo mimi sikuplan nikipiga beat aimbe mtu fulani. Ilikuwa kinachotokea. Baada ya hapo beat tukishamaliza, mimi tushafanya film, tumemaliza, tuna mix, tunafanyaje, tunasema sasa humu sasa kila mtu anaweza akatoa idea yake akamtaja msanii wake na vitu kama hizo. Yeah, hiyo ndio wazo langu la mwanzo.
Kwa mfano kila msanii kila producer akataja msanii wake. Mimi bado niko kwako. Wewe unampendekeza nani?
Yeah. Ndio beat.
Kwenye beat unasikia. Kwenye beat. Sasa mnioni. Anachukua climax beat.
Pale tulipofika mimi nadhani watu wengi sana wanafiti. Watu wengi sana, wasanii wengi wakali wanafiti. Nitamtaja mmoja tu kwa sababu tupo 10, lakini wasanii wa Tanzania wapo zaidi ya 10. Mimi ningemtarget Nandy. Ndio angefanya vizuri kwa mimi, lakini Nandy.
Nandi.
Yeah.
Yogo
Sasa birthday yako.
S2kizzy, wewe umemaliza nafasi yako ya kuproduce. Wewe unampendekeza msanii gani?
Swala la kumnunulia Mocco bajaji, naomba msilisahau. Mocco kama Mocco kwenye hiyo beat, mimi naweza nikasema naweza kumpendekeza msanii anaitwa Climax Bibo, ni mshikaji wangu, ni rapper mzuri, nadhani anaweza kaua lile beat akipata chorus kali kutoka kwa Mario. Yaani akachana yeye afu chorus akaimba Mario, itakuwa kitu sana.
Na mimi na suggestion. Yeah. Mi kama Dave Makodi kwenye beats kama Dave Makodi kwenye beats nimepiga leads. Kwenye leads na nilivyoona mfumo wa beat ambao umepigwa na maproducer zaidi ya 10, nafikiri itakuwa ni historia katika Tanzania na tasnia yetu ya Bongo Flava ambayo kwa kweli tumefurahia hichi kitu ambacho Mocco amekiorganize. Mimi ningeweza kumsuggest kwenye chorus ya kae Jiwarawara Jinako kwa sababu ameshirikishwa kwenye sehemu nyingi, kwa hiyo ameonyesha uwezo wake wa kufanya vitu vikubwa zaidi. Labda tuwasikilize pia na maproducer wengine.
Yeah.
Oyo.
Ningependa tusikie neno lako.
Kama legend, D Classic umekuwa mtangazaji ghafla.
Alikuwepo tangu enzi za marehemu Pancho, akina Double B Vinanda, Bizmani, Enrico.
toka yuko Majoe,
Ndio huyu.
Alikuwa ni arrange.
Bwana umeenda mbali hadi Bizmani.
Tumsikize Rashid.
Mimi kwa beat nilivyosikia ni beat fulani ambazo ni za kisasa. Naona kama tumweke Vanny Boy. Yeah. Sababu anaweza kupinduka pinduka. Ngoma fulani kama Tetema, au unasemaje? Hauja support hapo. Ah, kumbe usha
Mche wa sabuni nakuja, mche wa sabuni nakuja.
Sikiza, Shemela amevepa. Kinachofuata nani? Mwingine.
Mimi nataka nishike watu wote faster faster lakini.
Faster faster, anze nani?
Wote, waanze wote.
Kwanza
Anza wewe Bibo. Anza wewe.
Keki
gani ndogo? Keki gani sasa hivi?
Wanataka kushiba. Sikizi anza. Anza climax. Yaani sikizi karibika, yaani game kubwa.
Hicho kinamtosha. Ah, viwili zombi.
Ah, oyo.
Aba pata aba.
Aba yuko wapi? Aba yuko wapi? Sogea hapo.
Kwa heshima na
Sani.
Pipo unapata baada ya aba. Oriento unafuata. Sisi wa mwisho mwisho.
Daddy Jose.
Kidogo basi.
Yaani yale kapipo mimi nipo.
Ndio Basi basi brother basi.
Unachokifanya.
Nimekukosea brother wangu. Basi.
Bila ice, bila ice.
Anafuata kabisa.
Anaona
Kuna muda wa kukatika. Haujafatika. Aba kula keki.
Kidogo. Bulati mtalaumu mambo watu mambo ya Bulati.
Anakula kama kenge.
Nakula wote.
David njoo. David njoo, David njoo kula. David kula.
Makodi.
Mwache makodi hapo.
Oh yeah.
Kapipo nenda. Kapipo nenda. Mix ingine kwa wapi? Ah, Dinjo. Sogea hapa. Dinjo. Sogea babu, sogea. Njoo hapa. Njoo hapa.
Yote hiyo. Yote hiyo.
Inafanana na keki.
Ah, nipisheni mimi sasa. Producer wa mwisho nipisheni mimi.
Producer kita producer kita. Producer hapa mlishe mwingine.
Kiuhalisia Stukiza hajapenda alivolishwa, rudia.
No.
Watu wanaogopa kula. Tunaomba pia
Makodi killing me. Hatari hilo.
Tuondoke Makodi, tuondoke.
Naiona miti fulani hivi.
Naona
tuna slide tunafanya nini?
Mdude fulani. Ah no, kuna vitu. Wewe. Yako nakusikia. Sikia kwenye kwa Yale mapenzi
Tumekamisha beat.
Imeisha hilo.
Naomba yogo.
Hiyo.
Kodi imeanza hapo.
Tunaomba Yogo asikii pumzi.
The classic homeboy from Rock City. Process anaona sasa hivi.
Wenye mziki wao wamekuja.
Mimi nakwambia huyu hafai huyo.
Eh.
Huyo hataka kurudi kidogo.
Haya, mwambie ndo yake.
Mute mute.
Aba ile ya kwanza umeacha wapi? Ile ya kwanza ile.
Kalidi fulani kama cha
Ile juu kidogo hapo unamshika chini.
Baba, baba.
Ding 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 ding. Ya kwanza hiyo sawa, afu chini yake.
Hiyo biti tunauza milioni 20.
Sawa.
Unaingia kwenye pale.
Eh. Ah ah. Wewe.
Imeisha hiyo.
Nimekufa hiyo.
Ah.
Sikiza na mbwembwe. Zamu ya stukizi sasa hivi. Waue baba estukizi, waue mwanangu.
Mtoto wa Millard Ayo. Unavimba mdogo wangu.
Bora lijendi umesimamia zoezi.
Baba umesimamia mchongo.
Bora lijendi umesimamia zoezi.
Ya nini?
Bila nyinyi malijendi zoezi singeenda.
Lijendi ya Msenge. Msenge wa zamani huku mama.
Msenge unajiona mdogo wewe.
Anajiona mdogo toka
Tangia
Bwana Zombi.
Ombe mtu time yake na.
Oh, hapa nani hajapiga kitu?
Bado mimi.
Wewe Msenge hajapiga kitu.
Unamaliza kumix.
Amepiga huyo.
Anafuata wewe.
Hajapiga.
Hapana, hapana.
Bwana mix anachanganya.
Unafuata wewe. Ah ah, usifanye. Huyo ndo mixing killer. Mixing killer. Unafuata wewe.
Mchanganyaji huyo.
Ah, sawa, anafuata yeye.
Ana mix anachanganya.
Yeye anamaliza.
Una miguu.
Unajua maana
Noma hiyo zombie.
Anaumiaga sifa nasikia. Lakini ukisema
Kwani unafanya hivyo? Kama amekosekana na T tu uongo.
Wewe ili biti litamixiwa hapa karibu.
Moko. Moko. Hayo kiki kali sana hiyo.
Zombie! Unapiga kiki ya nini?
Moko
Mimi ndapanga basi.
Bado.
Zombie mimi ndapanga.
Atakayefika bei kubwa
Zombie.
Safi sana zombie.
Kali kali. Mimi ndapanga bwana. Mimi ndarrange.
Ukweli studio kwangu na uhaba wa vigoma vigoma nimegundua vipo.
Safi vigoma.
Moko, kesho nitakuja kukutembelea vigoma vigoma vya Kongo.
Vigoma vigoma.
Wewe.
Una pombe hapo.
Wewe.
Noma.
Kidude fulani.
Noma sana hii baba.
Zombie. Wewe.
Kamanda upande juu ya meza kwa misifa yako. Kamanda
Wewe.
Noma hiyo babu.
Mbona mfungue wazee? Mnaogopa mtazimia, afu baba sio mlevi anasumbua. Yaani baba sio walevi.
Senge mdananda yule. Mwanao yule mshikaji.
Sio ndugu yangu baita kidogo.
Ana maneno mengi yule.
Hii biti inaweka logo zote. Yogo on the beat. Baba. Moko genius.
Baita mikono baita.
Moko. Moko.
Niliwaambia tangia mara kwanza, najua tempo ya maproducer wote.
Anapiga.
Silianza kupiga yule nikamwambia kabisa nikaka tempo 95.
Sadiq Classic.
Umepigaje hiyo mwanangu?
It's the classic. Hey yo, D. Classic. Eh. Vichekeche chekeche vya Mbeya hivyo.
Jamani, kama kuna msanii yote humu ndani, naomba akawatangazia wasanii wenzake kwamba hili biti litauzwa kwa mnada ambao utafanyika wiki ijayo.
Amini nakwambia. Akitoka wewe kabla kuingia Mr. Killer, kabla kuingia Doni anapiga.
We
Ah, dika piga. Wewe kwa nje dika piga.
Sijamuona bwana.
Dika piga kwaya, hizo kwaya, si ndio baba? Dika piga kwaya. Kabisa ndio. Kapiga di kwaya. Wewe kwa nje di dauli nani nani?
Sisi ndio msingi, sisi ndio msingi na muhimili wa hii biti.
Doni anakwambia hajakusikia. Doni hajakusikia anasembia.
Basi pigeni nyingine, usishaisha.
Ah,
Mimi naanzisha nyingine basi.
wewe. Wewe.
Tukishindwa wasanii mkishindwa kulilipia tunaimba wenyewe, maana tunajua kuimba.
Maproducer mnaimba.
Piga hiyo kaka.
Ah, huyo anaoga leo bwana.
Masuala maji zamani. Masuala maji maboko zamani. Watu wa madumu yao wameandaa huko nje. Watu wa madumu yao.
Tuko sawa Stukizi. Salmini. Salmini tuko sawa Salmini.
Salmini.
Mbona kuitana majina gani sasa?
Umesikia yuko Salmini yuko kidogo sikizi Salmini.
Wapi kipara yogo?
Oya. Oya, wewe di. Kimambo kakimbia nini?
Jamani kimambo sana kama
Kimambo, Kimambo mbona hajaja Kimambo?
Da. Unakuwa na distort hapo.
Jamani, hiyo kazi ya kubalance naombeni mmwachie Yankizi, ndio kazi atakayofanya. Kazi ya kubalance nyie pigeni, mwacheni Yankizi atabalance.
Akipiga huyu akipata huyu tutamaliza zoezi. Doni akimaliza afata
Ah, basi kaisha piga.
Pisheni doni jamani.
Wewe hujapiga kitu.
Bado zamu ya Moko.
Ah, wewe ndio kaanzia biti hiyo, wewe uko nje.
Wewe ni style gani?
Eh? Mandungule.
Hii inaitwa bongo wape.
Eh? Unakikumbuka?
Hii inaitwa bongo wape. Umesikia muulize Dodo anasemaje?
Nishakisahau au kile angalau unaweza.
Dodo anasemaje eti mstari gani? Kaza bongo wape. Ache. Rekodi hiyo. Rekodi hiyo. Rekodi hiyo.
Naga nyimbo mbaya.
Nyie dundeni dundeni yule kule alikaa nyuma.
Hey! Process, process, process. Mama, process, process.
Yaani kama nataka yaani kama
Ah! Mama pale hatari. Sio kwamba Yogo. Wewe hii haijaharibika. Yogo, ile idea ile wasema ni kali lakini idea ile idea kwamba sound kama inasikia ni nyimbo ya Baraka. Ile ngoma hii idea unasema wewe ni kali, lakini sound ambayo unasikia kwenye nyimbo ya Baraka. Hiyo sound ambayo imefika hapa. Ila hiyo idea kali. Ukitoa unaua hiyo.
Ah, sipigi mimi napiga die.
Ile ndio gana piga. Hiyo unaua ukitoa hiyo. Unaua.
Kabla ya yote.
Naombeni mkae mbali kidogo.
Naomba Speaker, urefu wa speaker uko sawa.
Kaeni mbali kidogo. Wewe kaeni mbali kidogo.
Mix Killer.
Unasikia vizuri?
Na watu wote mkae kimya.
Jamani kimya.
Anaitwa nani?
Mix Killer.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.